أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما يستجيب الذين يسمعون والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون. وقالوا لولا نزل عليه آية من ربه قل إن الله قادر على أن ينزل آية ولكن أكثرهم لا يعلمون. وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم ما فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربهم يحشرون. والذين كذبوا بآياتنا صم وبكم في الظلمات من يشاء الله يضلله ومن يشاء يجعله على صراط مستقيم. قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله أو أتتكم الساعة أغير الله تدعون إن كنتم صادقين. بل إياه تدعون فيكشف ما تدعون إليه إن شاء وتنسون ما تشركون. ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء وضراء لعلهم يتضرعون. فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون. فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون. فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم. الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tukiendelea na tafsiri ya Suratu Al-An'am, katika darsa iliyopita tulisimama aya nambari 35. Leo insha Allah tunaondokea 36. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Innama yastajibu alladhina yasma'una wal mauta yab'athuhumullahu thumma ilayhi yurja'un. Nyuma huku katika aya zilizopita Allah alizungumzia wale makafiri ambao wanaubishi na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao hawataki kumwamini na wakaleta dharau nyingi za kumtaka sijui alete miujiza na yeye akawa hajapewa. Kwa hiyo wakaendelea na inadi yao, mtume akiwa na shauku yake ya kutaka kwamba aletewe muujiza, kwa sababu yeye fikra zake anahisi akiletewa wanaweza wakakubali. Allah akasema innama, hakika si vinginevyo Muhammad, yastajibu, wanaoweza kukusikiliza na wakakuitikia kwa kile unachokilingania. Alladhina yasmauna, ni wale ambao wana uwezo wa kusikiliza wakaelewa kile walichokisikia. Hao ndio ambao wanaweza kukukubalia wakakuitikia wito wako. Innama, hii watu wa balagha wanasema adatu hasrin wa kasri, ni chombo ambacho kinakuja kukata kauli na kuweka uzio ya kilichomo hakitoki na kilichokuwa hakimo hakiingii. Ndio maana tunatafsiri innama, hakika si vinginevyo, manake vingine vyote sivyo, vilivyokuwa ndivyo ni hivi. Yastamiuna yastajibu, hakika wale ambao wana uwezo wa kukuitikia, wa kukukubalia ulingano wako. Alladhina, ni wale ambao yasmauna, wenye uwezo wa kusikiliza wakaelewa. Hawa wenye uwezo wa kukusikiliza wakaelewa peke yao tu ndio wana uwezo wa kukuitikia wito wako, kwa sababu wanasikiliza na wanauelewa kile wanachokisikiliza, wanakifahamu. Innama, hakika si vinginevyo Muhammad, yastajibu, waliokuwa na uwezo wa kukuitikia, alladhina, ni wale ambao yasmauna, ambao wanaweza kusikiliza wakafahamu kile walichokisikia. Walmauta, au wafu au marehemu, hao hawawezi kukukubali kwa sababu hawakuelewi. Walmauta, au marehemu, wapi marehemu? Yani wale makafiri eh? Hapa Allah anafanya tashbihin baligha, awafananisha makafiri sawa sawa na maiti. Kwa hiyo kusema na kafiri sawa sawa unkwenda kaburini wazungumza na maiti, sijui atakujibu nini. Akusikia vo, si kwamba asikii. Marehemu wanasikia yote mnayokwenda mkazungumza, wanakusikieni, lakini je, anakujibu nini? Kwa hiyo Allah hapa anafananisha wale makafiri sawa sawa na wafu. Marehemu ukisema naye hawezi kukujibu kitu. Kwa hiyo hawa makafiri sawa sawa na wafu tu, wasema na mtu aliyekufa, kwa sababu nyoyo zao zimarehemu, nyoyo zao zimekufa hawa. Kwa hiyo hauwezo wa kukuitikia wakajibu lile ambalo walinganiana nalo, hawa hawana. Waliokuwa na uwezo wa kukuitikia ni wale walio hai, ambao ni wale Waislamu ambao wana uwezo wa kusikiliza wakafahamu walichokisikia, wanaweza kukifanyia kazi. Innama, hakasi vinginevyo, yastajibu, waliokuwa na uwezo wa kukuitikia ulingano wako, alladhina yasmauna, ni wale tu ambao wanasikiliza wakakufahamu. Walmauta, na hao marehemu hao waachie wafahamu kitu, we waachie waendelee na inadi zao, iko siku watakuja kujua. Siku gani hiyo? Yab'athuhumullahu, ile siku ambayo Allah atakuja kuwafufua, waachie mpaka siku hiyo. Walmauta, na hao marehemu, tuelewane uzuri hapa, hapazungumzi maiti eh? Wazungumzwa watu walio hai, lakini maiti kwa maana ya nyoyo zao zimekufa. Liannahum kalmauta, kwa sababu wao ni kama marehemu. Kwa hivyo hao marehemu hao, kwa maana hao makafiri hao, Muhammad sikushughulishe, wasikutie joto la roho, au waachie waendelee. Yabathuhumullahu jamia, atawafufua Mwenyezi Mungu wote hao.
Yab'athuhumullah, atawafufua Mwenyezi Mungu. Thumma ilaihi yurjaun, kisha kwake Allah watarejeshwa, watakwenda kujibu maswali yote haya. Innama, kasi vinginevyo, yastajibu alladhina, waliokuwa na uwezo wa kukuitikia ni wale ambao yasmauna, ambao wana uwezo wa kusikiliza wakaelewa. Walmauta, na hao marehemu wako, yani hao makafiri, yab'athuhumullah, wao waachie tu, atawakusanya Mwenyezi Mungu, atawafufua Mwenyezi Mungu wote. Thumma ilaihi yurjaun, kisha kwake Allah watarejeshwa. Innama yujibuka qabila ma ji'ta bi, yani watakao kukubalia wewe, kukukubalia kile ambacho umekuja nacho Muhammadi. Man yastami'una alkalama wa yafhamunahu, ni wale ambao wana uwezo wa kusikiliza maneno na wakayaelewa. Walkufara mauta, na hawa makafiri ni kama marehemu tu, ni kama watu ambao weshakufa. La sha'ana lahum, hawana jambo lolote la kusikia na kujibu. Fakad matat kulubuhum, au nyoyo zao zimeshakufa. Wal mauta yab'athuhum Allahu yawm alqiyama, na hao marehemu kwa maana hao makafiri atawafufua Allah siku ya kiyama. Thumma ilaihi wahdahu, kisha kwake Mwenyezi Mungu peke yake, yurjauna, watarejeshwa. Liujazihim ala ma qadimu, ili awalipe kwa kile walichotanguliza. Wakalu, na walisema makafiri hao, lakini hika wanasema wenyewe kirohoroho, wanaambizana, laula nuzila alaihi aya, kama mtume kweli mbonya hadi ateremshiwa huo muujiza, si tumemtaka muujiza atuletee. Huku nyuma tulipita kwamba wamemtaka Muhammad sallam awaletee muujiza, na mtume akamuomba Allah alete, Allah akasema sileti. Ikiwa wewe una uwezo wa kuchimba ardhini ukapita ukaenda ukautafuta muujiza, au una ngazi ya kupanda ukaenda juu ukatafuta muujiza, panda ulete, mimi sikupi, kwa sababu hakuna faida ya kuleta hicho kitu. Ulete muujiza ili wakubali, lakini kuleta muujiza ndio kuangamia kwao, kwa sababu taratibu ya Allah, wanapotaka watu miujiza wakipewa wasiamini, hapo inakuwa hakuna tena stick, hapo ni kuangamizwa tu waja. Sasa Allah hajataka bado awaangamize, ambia mie sileti. Sasa kwa kuwa hawajaletewa muujiza, wakalu, wakawa wanasema laula nuzila alaihi ayatu, kama mtume kweli mbona hajaletewa muujiza min rabbihi, kutoka kwa Mola wake, anasema ana Mungu kweli, mbona hajauleta muujiza? Si mtume kitu bwana we. Kul Muhammad, wajibu waambie hivi, inna Allaha qadirun, hakika Allah hashindwi. Allah qadirun, ana uwezo ala an yunazzila aya, kuleta muujiza hashindwi. Walakinna aktharahum la ya'lamun, lakini wengi wao makafiri hawajui kwamba Allah hashindwi na kitu. Wakalu, wakasema laula nuzila alaihi ayatu min rabbihi, kwa nini kama mtume kweli asiteremshiwe miujiza kutoka kwa huyo Mola wake? Na sisi tushamwambia tuletee muujiza ili tukuamini. Ukishatupa muujiza sisi tutakuamini kama wewe ni mtume kweli, mbona haujaletwa? Laula nuzila alaihi ayatu, kwa nini haujateremshwa miujiza min rabbi, kutoka Mola wake? Kul Muhammad, wajibu waambie, inna Allaha qadirun, hakika Allah hashindwi, Allah anaweza ala an yunazzila ayatan, anaweza, hashindwi kuleta muujiza wote atakao. Walakinna aktharahum la ya'lamun, lakini wengi wao hawalijui hilo kwamba Allah hakuna limshindalo. Ila Allah hapa hajaleta kwa sababu haoni kwamba kuna faida ya kuleta. Ajua hata akileta kazi bure, kwa sababu kama miujiza wayaona tayari yapo mengi, kama kuamini tayari wengi kushakuamini. Weshapea miujiza tele, weshapasuliwa mwezi, weshasemeshewa ngamia, weshasimamishiwa jua lisitembee, na huyo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Weshakamiwa mbuzi ambaye ni hata hajafikia ukoo mtamba, kakamuliwa na maziwa akatoa. Weshatolewa maji kupitia vidole vya Mtume sallallahu, bado miujiza tu haijatosha. Hiyo Qur'ani yenyewe pia ni muujiza. Wamepewa challenge, kama kweli nyie si miujiza, ni jambo lawezekana, leteni. Wameshindwa, wataka muujiza gani tena? Kwa hiyo kutokuleta muujiza Allah si kwamba kashindwa, la, kama wao walivyokuwa wakidhania kwamba kashindwa Mungu wao, mbona tumempa challenge alete muujiza, mbona hajaleta?
Laula nuzila alayhi ayatu min rabbih, kwa nini hajaletewa muujiza kutoka kwa Mola wake? Kul, waambie Muhammadi, inna Allaha qadirun, hakika Allah hajashindwa, anaweza. Ala an yunazzila ayatan, hajashindwa kuleta muujiza wowote. Walakin aktharahum la ya'lamun, lakini wengi wao hawalijui. Wakala almushrikuna, yani walisema makafiri, mutaannitina, wakiwa wanajeuri, wa mutalibina bilimani, na wakiwa wanataka eti waamini. Hala unzila ala Muhammadin aya, kwa nini hapajashushwa kwa Muhammadi aya, muujiza kharikatan, muujiza ambao uko kinyume na kawaida na mazoea ya watu. Takunu burhanan min rabbihi, ili iwe ni dalili kutoka kwa Mola wake, ala sidqihi fima jaa bi, juu ya ukweli wake kwa lile alokuja nalo. Kwa nini hajaleta? Kul, wajibu ayuha rasul, wewe mtume, inna Allaha qadirun ala an inna Allaha qadirun, hakika Allah anaweza, ala tanzili ayatan, kushusha miujiza, hasbu ma yuridun, kwa mujibu watakavyo vile vile. Tena hata ukitaka kwa inda au vile vile aweza. Kwani watu wa salsi wanataka muujiza wa inda? Tuletee ngamia kwenye jabali, hiyo ni inda. Wajua jabali halitoki, atashindwa tu. Tena atoke mkubwa, atoke na mwanae, wakijua kwamba hilo kitu hakiwezekani. Tena awe na miti huku juu, kuwe na shamba, akamue maziwa mwenyewe. Yote Allah kaleta, hashindwi kuleta kwa mujibu mtakavyo, hashindwi. Hasbu yuridun. Walakin akthara haulai almushrikina, lakini wengi katika makafiri hawa, almutalibina biinzali aya, hawa wanaotaka wateremshwe muujiza, la yaalamuna, hawaelewi, anna inzala alayati, ya kwamba kushushwa miujiza, yakunu wufka hikmatihi, unashushwa kwa mujibu wa hikma yake, haleti tu. Allah sio mie na weye kwamba wewe pale pale ukiambiwa watakapo hapo haraka haraka ujionyeshe, yeye hayuko hivyo. Anapeleka kwa mujibu wa hikma yake Taala. Walaysa wufqa ma yatlibun, si kwa mujibu wanavyotaka watu bihi. Falau anzalaha thumma lam yu'minu, kwa sababu kisha lau engeteremsha kisha wasiamini, je ingekuwaje? La ahlakahum, engewaangamiza. Kwa hiyo hajataka kushusha kwa sababu hizo, si kwamba kashindwa. Wama min dabbatin fil ardi, kwani wataka miujiza hawajatosheka na miujiza iko tele. Wama min dabbatin, hakuna chochote kinachotambaa. Wama min dabbatin, hakuna chochote kinachotambaa au kinachotembea au chenye uhai. Fil ardhi, katika ardhi hii, ila ni aya, ni muujiza. Wama min dabbatin fil ardhi, hakuna chochote ya dubu fi hadha alkaun ambacho kinatembea kina uhai katika ulimwengu huu ila ni muujiza. Wao wakitaka miujiza na wende tu, wao wenyewe pia wakijitafuta ni miujiza wenyewe, wa fi khalqikum, na watizame tu, wajizame wenyewe, wamtizame sisimizi, watizame kila ambacho kiko hai kinachotembea katika ardhi, basi ni muujiza. Kila kilichokuwa hai ni muujiza. Faliyandhuru duda, na wamuangalia hata dudu. Kuna mdudu mmoja aitwa dudu Kiarabu, Kizungu sio mnaita stop nini bora, sijui mwajua wenyewe stop bora, sijui mwamuitaje nyie. Funza ndani ya embe, embe juu lina maganda hayajatoboka, badala ya magamba kule ndani ya gamba lenyewe lile, basi saa nyingine lile gamba juu liko zuri, basi ndani ya gamba wamkuta dudu pale. Aishije? Kaingiaje? Muujiza pia. Anapataje oxygen? Anavutaje sijui oxygen, sijui carbon dioxide, apataje? Muujiza. Ukiacha huyo, chukua nyama yake, kata, nenda ndani, kuna kitu chaitwa kokwa. Kokwa ina gamba gumu juu.
Halafu ndani kuna kitu laini. Ndani ya kitu laini yuko dudu vile vile, yuko kule, yuko hai kabisa, anaishi. Aishije? Muujiza huo. Wataka muujiza gani tena we? Wama min dabbatin fil ard, kama wataka miujiza, miujiza mimi nishaleta mengi. Hakuna chochote kitambaacho katika ardhi hii kilichokuwa hai ila ni miujiza. Wala tairi, hata ndege mtizame, ni miujiza. Ndege aruka, wewe kwani huwezi kuruka? Utasema sina mbawa, au sio? Kwani kuku hana mbawa, mbona haruki? Awalam yarau ila tairi, hivi hawamwangalii ndege faukahum, aliyoko juu yao, safatin wa yakbidhna, ambaye anakunjua mbawa zake na kuzikunja. Ana uwezo wa kuruka? Jawabu hana. Kama hana, Allah uliza ma yumsikuhunna, nani amzuia kule asianguke? Hakuna illa Arrahman. Ni muujiza. Ndege tumtizame arukavo, ndege pia ni muujiza. Wao kama wataka miujiza, hebu na waangalie huko, miujiza iko tele. Kwa nini anaruka? Sema kwa sababu ana mbawa. Si sababu mbawa. Wapo wengine wana mbawa na hawaruki. Kwa miujiza iko mengi tu, na kila ndege ana mruko wake. Yuko arukae kwa kukimbia kutafuta spidi alafu akaruka. Kuna mwingine hapo hapo anaondoka zake. Mwingine lazima apige hatua kidogo ndio aruke, na akisharuka lazima akunje huku mitairi yake twi nyuma, huyo anakwenda zake. Miujiza gani watakao hawa Muhammad tena kama si jeuri tu walilonalo? Wama min dabatin fil ardh, hakuna chochote kitambaacho katika ardhi ila ni miujiza. Wala tairin yatiru bijanahaihi, wata ndege arukae kwa mbawa zake ni muujiza pia. Na wao ndege wenyewe hao wote wanaotambaa wanajua uweza wa Allah na wanamjua Mola wao kwa sababu ya walivyoumbwa. Kwa nini kiumbe binadamu na jini ndio wanakuwa mbishi? Ndege kwa sababu wajua, na vyote viumbe vyote hivyo ukivitoa jini binadamu, wajua wao kwamba miujiza ipo ya kuumbwa kwao na miujiza duniani wao wayajua, na wanajua kwamba haya kweli lazima awepo mletaji ambaye ni Allah, na wanajua nao hakuna aliye ila Allah, na hawamuasi Allah. Yawaje mimi na wewe tuliopewa akili? Wala tairin yatiru bijanahaihi, hata ndege anayeruka kwa mbawa zake pia ni muujiza. Illa umamun amthalukum, hakuna vingine isipokuwa wote hao ni umati mfano wenu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna hadithi anasema, inna Allaha khalaqa asharatu alafi umaman, Allah ameumba nyumati 1000, nyumati 1000. Sitatu alafi fisamaa, 6,000, nyumati 6,000 ziko mbinguni. Wa arba'atu alafi fil ardh, huku chini kuna nyumati ya 4,000. Sasa mimi usije ukaniambia nikuhesabie, tafuta mwenyewe hesabu. Binadamu umma, jini umma, sisimizi umma, ndege umma, sijui vibakombe umma, utajua mwenyewe hesabu. Lakini kwa mujibu wa hadithi ya Mtume, ardhini kuna nyumati 4,000, juu huko kuna 6,000. La kushangaza kwamba zote hizo ni umamu amthalukum, ni umati kama nyinyi, lakini wao wajielewa na wanaelewa nani kawaleta na miujiza Allah wayajua na wanamsabihi Mola wao. Ndio maana akasema kullun kad alima salata wa tasbihahu walakin la tafkahuna tasbihahum, wote wafahamu ibada zao, wanaabudu wao, wala hawamuasi Mola wao, tena hawakupewa akili. Mie na wewe tuliopewa akili tunakuwa na viburi kwa sababu gani? Na miujiza twaletewa, bado tutaka miujiza mingine ipi tena tutakayo? Ama kweli innal insana lakafur, Mwanadamu kama alivyosema Allah mwenyewe ni kiumbe mwenye ubishi, yani akthara kulla shay'in ajadala, mwanadamu kakipita kila kiumbe kwa ubishi. Yani mwanadamu mbishi, sio masihara, mbishi kweli kweli. Akthara shay'in jadala. Wama min dabatin fil ardi, hakuna chochote kitambaacho katika ardhi hii, wala ta'irin yatiru bijanahaihi, wala ndege wanaoruka kwa mbawa zake, illa umamun amthalukum, isipokuwa ni umati kama nyinyi. Wanakula, wanajihami kama mnavyojihami nyinyi, na kila kiumbe Allah kampa silaha yake ya kupambania kwa mujibu wa maumbile yake. Wewe unaweza ukauliza sisimizi kampewa silaha gani? Ule udogo, ule umbile lake ndio silaha yake. Ule udogo wake, ile umbile lake ndio silaha yake. Yule akifukuzwa shehe akiingia sehemu ampata we. Wewe wapenya anapopenya yeye. Ndio silaha yake hiyo. Mie na wewe tumpewa silaha mikono, mateke, meno, ukizidiwa hata meno wang'ata mtu hang. Kwa hiyo kila kitu Allah kakiumba na kakiweka, kakipa maisha yake ya kuishi na akakipa na silaha ya kujitetea. Umamun amthalukum ma farratna fil kitabi min shay, hatujabakisha. Ma farratna, hatujabakisha sisi, fil kitabi, katika lauhin mahfudhi, huko sio kitabu hichi sio hichi jamani. Fil kitabi ay fi lauhi mahfudhi, hatujabakisha, hatujapunguza chochote. Yani kila kitu unachokiona katika ardhi na usichokiona basi kipo kwenye lauhin mahfudhi, kimeandikwa na matendo yake na hesabu yake, na kinaishije na kitaishi mpaka lini, kitakula chakula tani ngapi, kitatumia maji lita ngapi, hewa itavuta oksijeni ngapi. Kila kitu kipo katika kitabu. Ma farratna fil kitabi min shay, hatujaacha kwenye kitabu chetu, yani katika lauhi mahfudhi hatujaacha chochote. Ile lauhi ambayo inaandikwa kila kitu cha mwanadamu, hatujaacha kitu. Thumma ila rabbihim yuhsharun, kisha kwa Mola wao iko siku watakusanywa wote kwa ajili ya kulipwa hayo ambayo yameandikwa katika lauhi mahfudhi. Wama min dabatin fil ardi, hakuna chochote kinachotambaa katika ardhi, wala ta'irin yatiru bijanahaihi, wala ndege ambaye aruka kwa mbawa zake, illa umamun amthalukum, isipokuwa ni umati kama nyinyi. Ma farratna fil kitabi min shay, hatujaacha, hatujapunguza, hatujaacha katika kitabu chetu la mafudhi, hatujaacha chochote, kila kitu kimeandikwa pale. Ajali ya mtu, riziki za mtu, kila kitu chake kimewekwa pale. Thumma ila rabbihim yuhsharuna, kisha kwa Mola wao watakuja kukusanywa siku hiyo. Wama min hayawanin yataharraku fawqa al-ardi, yani hakuna katika kiumbe mnyama anayetembea katika ardhi, wala ta'irin yatiru fi samaa, wala ndege arukaye juu, illa ajnasi amthalikum mithlukum, isipokuwa ni jinsia kama nyinyi. Ya bani adama, enyi wanadamu, fil khalqi warizqi, katika kimaumbile na hata kiriski. Ma tarakna fi lawhi lmahfudhi shay'an, hatujaacha katika lawhi mahfudhi chochote, illa athbatnahu, isipokuwa kila kitu tumekithibitisha hapo. Waljamiu, na wote kabisa, allamahum ilmuhum inda Allah, vyote hivyo viumbe, hizo umamu zote 10,000 zote elimu yao inda Allah, Allah avijua vyote, haijatoka miujiza tu. Yauma alqiyama thumma ila rabbihim wahdahu yauma alqiyamati yajmauna, kisha kwa Mola wao peke yake siku hiyo, siku ya kiyama watakusanywa wote, lifasli alqadha, kwa ajili ya kuhukumiwa. Fayujazi kullam bima yastahiquhu, watalipwa kila mmoja kwa kile ambacho anastahiki kulipwa. Walladhina kadhabu biayatina, Na hawa ambao wanakadhibisha aya zetu, summun, na hii ni tashbihi vile vile mbaligha, Ay walladhina kadhabu biayatina kasummi, ni tashbihi baligha, lakini hudhifati adatu tashbihi wa hudhifati wajhu shaba. Walladhina kadhabu biayatina, na wale waliokadhibisha aya zetu, summun, au ni kama viziwi tu. Ai kasummi, ni sawa sawa na kiziwi. Kiziwi we utamwambia nini akusikie? Ni sasa na kiziwi, hawezi kusikia kitu akakifahamu. Bukumun wa bukumun, na kama jitu bubu, hata lione haki halisemi, kwa sababu ni mkadhibishaji, kazi yake kupinga tu. Kwa hiyo hata aone kweli hii hawezi kusema jamani, hii ndiyo haki. Ye ni sumu, ni sawa sawa na jitu ziwi, wa bukumu, na sasa na jitu bubu, halisemi kitu. Fi dhulumati, tena lipo katika potevu zake. Dhulumati, katika potevu mbalimbali, kwenye viza vya ubida, kwenye viza vya ujinga, viza vya ufuataji tu, wako kwenye dhulumati, katika viza mbalimbali. Hasa mtu kwenye kiza alafu kiziwi, wewe wamwita. Yuko kwenye kiza, wamwita kiziwi fulani, wewe njoo huku, hakusikii. Ukisema umpungie mkono kwa kasi njoo huku, pia kizani haoni. Aja wapi huyu? Maana ingekuwa kiziwi tu lakini hayupo kizani, waweza mwita, ukimpigia kelele asikii, ukakaa akakutizama hivi, ukamwambia hivi, akakufahamu akaja. Lakini kiziwi yuko fi dhulumati. Hadha mithalun lilkufari, huu ni mfano, Allah apiga mfano wa makafiri. Na tukisema makafiri usifikirie mbali ukaona kafiri hapa ni mfano wa kina Abu Lahabi tuna Paulo na Joni. La, yawezekana mtu akaitwa jina la Kiislam, lakini yote aliyekuwa ana sifa kama hiyo ya kwamba haelewi, hata umfahamishe vipi, kazi yake nkukadhibisha, huyo naye kafiri ni sawa sawa, ni kipofu, kizibo, bubu, liko kizani, haliwezi kuliita likaongoka hilo. Summun bukumun umyun fahum la yarjiun, hawezi kurudi kuwajua njia yake iko wapi. Walladhina kadhabu biayatina, na wale wenye kukadhibisha aya zetu, summun ni sawasawa na watu viziwi, wabukumun, na mabubu ambao hawasemi kweli hata kama kweli haijua. Fi dhulumati, tena walio katika viza vya ujinga mbalimbali. Man yasha illahu yudhililhu, yule ambaye Allah anataka kumwachia kupotoka humwacha kupotoka anamwacha apotoka kwa sababu mwenyewe anataka. Wa man yashai, na anayetaka mwenyewe Allah, yaj'aluhum ala siratin mustaqim, anamjaalia kumweka katika njia iliyokuwa imenyooka. Kutaka na kutokutaka, hii ni katika masala ya musayyara na mukhayyara, musayyara na mukhayyara, kwamba wewe unachagua kitu, ukishachagua kitu Allah musayyara anakuwepesishia, haya nenda bwana. Wewe pamoja na uongofu ulioletwa, muongozo umeletwa vitabu, mitume tele, mashehe tele, maustadhi tele, waalimu tele, wanafahamisha njia zilizokuwa za sawa, we bado waamua upotovu. Allah anakwambia nenda baba. Na yule ambaye anachagua mimi nataka kuongoka, yaj'aluhu ila siratin mustaqim, anamuweka kwenye njia iliyonyooka, anaona njia vizuri, anatembea sawa sawa. Ndio ile aliyoisema katika Suratul Mulk, afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahda aman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Hivi yule ambaye kafiri apigwa mfano ni sawa sana mtu ambaye anatembea mukibban ala wajhi, anafudikiza uso, haangalii mbele, usi atadondoka, atavamia watu. Ahada, huyu ndio kaongoka kweli? Ama yamshi sawiyan ala siratin mustaqim, au aliongoka ni yule anayetembea sawa sawa, anaangalia mbele vizuri, ambaye ndio muumini katika njia iliyonyooka. Huyu anayeangalia mbele ndio atakaye kwenda vizuri. Lakini wewe unakwenda hivi shehe, utagongwa na baskeli, utagongwa na gari, utaingia shimoni. Kwa hiyo ni mfano ambao Allah aupiga wa Waislamu na makafiri, kwamba kafiri ni sawasawa na mtu kiziwi, Bubu. Kwa nini kiziwi? Hasikii. Sio kwamba hasikii sauti, sauti haisikia, haelewi. Keshashibishwa itikadi yake aliyopewa, ye kesharizika na hiyo, huna la kumwambia. Rohoni mwake anakwambia we sema usemalo, piga ua garagaza, mi hapa sibanduki. Kwa hata ukisema naye ni sawa sawa na sumu. Lakini bukumu ni kibubu, kwa sababu hata aione haki hii. Nitaisemaje kuwa haki tena nionekane kumbe siku zote mimi nilikuwa mpumbavu, ndio kumbe fulani ndio kweli. Anaamua kuwa bubu, ananyamaza. Fi dhulumat, wapo katika viza vyao. Viza viko vingi, eh? Mwingine yuko kwenye kiza cha ubidaa, mwingine yuko kwenye kiza cha dhehebu lake, mwingine yuko kwenye kiza cha upotevu wake tu alionao, mwingine yuko kwenye kiza kwa mapenzi yake, mwingine yuko kwenye kiza katika shirki zake. Ni kiza, kila mmoja na kiza chake alichonacho. Fi dhulumat, wapo kwenye viza. Kwa hiyo man yasha illah, anayetaka Allah, anayemtaka Allah, yudhliluhu, Allah anayemtaka humwacha kupotoka. Wa man yasha, na anayemtaka Allah, yaj'aluhu ala sirati mustaqim, humuongoza katika njia iliyonyoka. Atujalie katika hao Allah. Naam. Walladhina kadhabu biayatina, asema waliokadhibisha aya zetu, mithlu summi, ni sawa na mtu kiziwi, alladhina la yasmauna, ambao hawasikii, walbukumu alladhina la yatakallamuna, na bubu ambaye haongei, wa hum ma'a dhalika fi dhulumati, na wao pamoja na hayo wako kwenye kiza. Hasa shekhe, huo mfano mbaya sana, kiziwi, bubu yuko kwenye kiza, atokaje shekhe? Maana ingekuwa si bubu pia ingetoka, eh? Hasikii lakini si hayuko kwenye, yuko kwenye kiza, haoni vile vile. Ingepiga kelele kwa kuwa si bubu, jamani, njoni mnichukue niko hapa. Lakini bubu hawezi hata kusema, huyo kutoka shida. Wa hum ma'a dhalika fi dhulumati la yubsiruna, hawaoni. Fa anna liman hadhihi haluhu, itakuwa hali gani kwa yule ambaye hali yake ni hii? An yahtadi, ataongoka wapi huyo? Man yasha illahu idhlalahu, anayemtaka Allah kumwachia kupotoka, minan nas, katika watu, yudhililuhu, anamwachia potoke. Wa man yasha hidayatuhu, na anayemtakia Allah kumuongoa, yahdihi, anamuelekeza. Bi an ja'alahu ala tariqin mustaqimi, kwa kumweka katika njia iliyonyooka, la iwijaja fihi, njia ambayo haina kombo kombo, haina kasoro kasoro, haina mipindo mipindo, anaongozwa katika njia iliyonyoka. Walakad bal iyahu, hapana, kul, waambie Muhammad, araaitakum, mnaonaje, in atakum adhabu llahi, kama Allah akikuleteeni adhabu yake. In atakum adhabullah, ikikujieni adhabu ya Allah, au atatkumu saa, au akakuleteeni kiyama. Swali liko hapa, aghaira Allahi tad'una, hivi mtamuomba mwingine kinyume cha Allah aje akusaidieni kwa shida hiyo? In kuntum sadiqin, ikiwa mnachokisema ni kweli kwamba hao ni waungu na Allah si Mungu, waungu ni wa kwenu, mwaonaje? Kulu, waulize Muhammad, araaitakum, mwaonaje nyinyi, in atakum adhabullah, kama ikikujieni adhabu ya Mungu, au atatkumu saa, au kikakujieni kiyama, aghaira Allah tad'un, mtamuomba kinyume na Mungu? Hebu kwa mfano shekhi, watu wamekwenda baharini, wampanda chombo, ngoma, upepo ukavuma, kimbunga kikali, wimbi nje wimbi ndani, mtu atamwita sanamu lake pale, au kila mmoja ataacha kuita lolote atamwita Allah? Hakuna mtu atadai mwingine hapo, anajulikana Allah, manake ndio wanasema wanajua kwamba ndo mbabe awezai kila kitu. Hamwiti mtu hapo kinyamkera wake, uziwa sanda, hamwiti uziwa sanda njoo nisaidie, hamwiti wala hamwiti Lata wala Uza wala Manata.
Ataitwa Allah kila mmoja, ya Rabbi, ya Rabbi, Allah, mtume, mtume, mpaka mtume aitwa hapo. Maana kuna mmoja atuhadisia, sijui kama ya kweli au sio kweli hiyo. Sema kanduza patikana kitabu gani eh? Hiyo mashuhuru lakini fi alsinati nasi. Anasema jamaa walisafiri, basi ikatokezea wimbi nje wimbi ndani. Basi ikawa kule jamaa sema mtume simama, mtume simama. Mmoja akasema haujasimama upondo, atasimama mtume bwana. Akaulizwa, wewe bwana, katika balaa kama ile bwana akufuru baada ya kuwa usema nilikuwa namtia mori kusudi asimame atuokoe. Kwa hiyo kwenye balaa, hasa balaa, mtu akumbana na balaa kweli kweli, hivi kweli huyo Mungu wake amwita au hapana? Hapa hapo shirki huondoka. Shirki inaondoka bwana. Sisi kuna jamaa yetu mmoja shekhe alikwenda kusoma huko huku huku wapi huku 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 huko kusiko kuwa hakuna kuamini Mungu wapi Urusi. Aliporudi kakataa na yasema hakuna Mungu. Watu wote wamaliza kumpiga hada, asema Mungu yuko wapi bwana, hakuna Mungu. Siku akapigwa malaria kali, wiki mbili haijatoka, mpaka kula hawezi, ile anatembelea anatapika kule kwa kitu gani? Basi hali ishakuwa ngumu, akawa anaugua, mtume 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 mtume. Sasa kuna kaka yetu mmoja ashafariki, akawa anamuuliza, we mtume atoka wapi na Mungu hakuna? Maana mtume kuwe kuna Mungu katumwa na sio? Sasa huyo mtume atoka wapi na Mungu hakuna? Mtume mtume, dhalla man tad'una, wanapotea wote wale ambao mnaowaomba. Hapo anaonekana Allah peke yake. Kwa hiyo tusingie pambani, twamjua Allah kwamba maana kwenye shida twamjua. Lakini tukita kwenye barabara salama, mtu na mwenye kinyankera chake naye anakifanya Mungu, anakiabudu. Ndio Allah anauliza, anasema Muhammad, waulize hao. Kul, waambie, araaitakum, waonaje nyinyi, in ataakum adhabullah, kama itakujieni adhabu ya Allah, au atatkumu saa, au kikakujieni kiyama, aghaira Allahi tad'una, mtamuomba kinyume na Allah, in kuntum sadikina, ikiwa madai yenu kwamba hao ni waungu ni kweli. Ikiwa kweli madai yenu, mtamuomba mwingine, mtawaomba waungu wenu au mtamuomba Allah? Shekhe, kila mmoja anamjua Allah. We kwa mfano, Allah atuepushe mbali, alete tetemeko la ardhi kwa dakika kadhaa tu, kuna mtu atamwita Mungu wake mwingine? Kila mmoja Allah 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 Allah, alivyomwita atamwita, aitai Allah ataita Allah, aitai God ataita my God my God my, lakini kila mmoja atamwita Allah kwa jina lake analoliita. Wale wote wale waabudi wao hawataonekana time zile. Kwa hiyo hii ni dalili ya kwamba bwana viumbe wote wajua kwamba yuko Allah, ni jeuri tu, halafu wataka muujiza. Allah asema sileti miujiza, miujiza inshaleta tele. Aghaira la tad'una, hivi mtamuomba kinyume cha Allah? In kuntum sadiqin, ikiwa nyinyi mnadai kweli. Bal iyyahu tad'una, hapana bwana, lakini iyahu ni yeye tu Allah, tad'una ndo mtakayemuita hapo. Fayakshifu, na atakuondosheeni ma tad'una ilaihi, kile mulichomuomba kwacho atakuondosheeni insha akitaka. Lakini watansauna ma tushrikun, na wakati huo mtawasahau na mnawasahau wale wote mnaowashirikisha nao na Allah, kipindi kile mnawasahau, hamuwaiti. Bal iyahu tad'una, bali mtamuita Allah peke yake. Fayakshifu, ili akuondosheeni ma tad'una ilaihi, kile mulichomuomba akuondoleeni, atakuondoleeni, lakini insha lazimiki, akitaka ataondosha. Watansauna ma tushrikuna, na mtawasahau wote ambao mnawashirikisha nao Allah, mtawasahau. Kul ayuha rasulu, hebu sema we mtume, lihaulai mushrikina, kuambia hawa makafiri, akhbiruni, hebu nambieni, in jaakum adhabu min Allah, kama ikikujieni adhabu kutoka kwa Allah, au jaatukum saa, au ikakujieni qiyama, allati wa'adtum, kile kiyama mlichoahidiwa, annaha atia, kwamba kitakuja.
Atatulubuna, hivi mtaomba idhaka, wakati wa ghaira Allah, mtamuomba kinyume cha Allah, liyakshifa ma yanzilu bikum, ili akuondosheni kilichoshuka kwenu, minal balai, katika mtihani shadid. In kuntum sadikina, ikiwa nyinyi muko kwelini, fi idai, katika madai yenu, anna maabudatikum, ya kwamba munavyoviabudu, tajlibu nafa, vinasogeza manufaa, watadfa'u dharra, na vinakinga madhara, mtaviita vikutikingeni na matatizo hayo. Alhaqu, haki ni kwamba annakum la tad'una, hamna mtakayemuomba hapo, idhaka, wakati huo, ghaira Allah, kinyume na Allah, alladhi khalakakum, ambaye kakuumbeni, fayasrifu ankumul bala, yeye ndiye atakuondosheni mtihani, wayarfau ankum dharra, na kukuondosheni madhara, insha, akitaka. Basi ni jeuri tu wanazofanya, yani ni sawa sawa hata makafiri. Nani? Firauna laanatullah, ambaye naye alijiita Mungu, lakini alipopigwa mtihani wa kufora River Nile ile, raia wanamwendea, wewe ndo Mungu wetu, balaa hiyo tuondoshee. Macho mabaya, hana la kufanya. Alipona kashikwa sana, anamwita Musa pembeni, Musa njoo, aibu, napata aibu. Yeye na waheshimiwa wenzake, eh? Ud'u lana rabbaka bima ahida indana, hebu tuombee kwa Mola wako kwa kile alichokuahidi. La in kashafta anna dhurra, akituondoshea hili jambo hili, lanu'minanna laka, tutakuamini, wala nursilanna ma'aka bani Israila, na tutakuachia Waisraeli wenzako uondoke nao. Kashindwa yeye, si Mungu. Musa anamwita Allah, Allah anaondoa, akishaondoa Kigoma pale pale. Kwa hiyo balaa hasa ikija, hakuna mtu anafanya shirki kwenye mtihani hasa, hakuna wa kumuomba, humwita Allah, yani pale ikhlasi na kuwa kweli kweli. Walakad arsalna ila umamin min qablik, kwa hakika arsalna, tulipeleka Muhammadi, ila umamin min qablika, tulipeleka mitume sisi katika nyumati mbalimbali zilizopita kabla yako, lakini na wao wakafanya maudhi, wakafanya walichokifanya. Fa akhadhnahum bilbasai, tukawakamata bilbasai, kwa shida, hali ngumu ya maisha, tukawapiga ukame, tukawapiga mitihani mbalimbali ya maisha. Bilbasai wadharai, na madhara mbalimbali, maradhi haya, sijui mara corona, sijui corona gani, sijui corona 19, sijui ngapi ngapi, sijui ngapi ngapi. Wadharaa, tukawapa na madhara, maradhi mbalimbali. Lengo ni nini? La'allahum yatadharrauna, ili wapate kunyenyekea kurudi kwa Mola wao. Wapi? Walakad arsalna, kwa hakika tulipeleka Muhammadi mitume, ila umamin min qablik, kutoka na nyumati kabla yako tuliwapelekea mitume, wakawakadhibisha, wakafanya waliofanya, wakaleta jeuri. Walipoleta jeuri, fa akhadhnahum bilbasai, si tuliwaadhibu kwa kuwapa basai, maisha magumu. Si hatuna eh? Si mseme tu hatuna maisha mazuri tunayo. Ndio maana kuna hadithi mmoja, athar Hasan al-Basri rahimahullah anasema, yule ambaye Allah atamshushia ugumu wa maisha halafu asizingatie akajua vya kufanya kwa Mola wake, huyo haoni tena. Na yule ambaye atapewa maisha mazuri pia naye asiweze kuangalia nini alichokuwa anatakiwa kufanya, pia naye hawezi kuona tena. Kwa maana hali zote mbili zina mtihani eh? Yaani usije ukaona kwamba hapa tunazungumza kwamba tuliwapiga kwa maisha magumu, ukaona kumbe ukiwa na maisha mazuri inaonekana wewe ndio mtu mzuri, na ukiwa na maisha mabaya ndio dalili ya kwamba wewe ni mtu mbaya. Yawezekana hilo, lakini si kipimo. Ndio kule Allah akasema wa amma idha mabtala, anasema fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu Mwanadamu anipojaribiwa na Mola wake, fa akramahu wa naamahu, akakirimiwa na akaneemeshwa, yeye kipimo chake kama mambo mazuri, fayakulu, husema rabbi akraman, Mola wangu bwana, inaonekana ananikubali sana kwa sababu nafanya ndivyo. Yeye anaona kwamba ndio alama ya kwamba yeye mwema. Lakini wa idha mabtalahu rabbuhu, akijaribiwa, faqada rizqa, riski zikabanwa banwa, yeye kipimo chake anasema fayakulu rabbi ahanan, Mola wangu inaonekana ni dalili kwamba itakuwa hanipendi, ndio maana itakuwa nafanya vibaya, ndio maana anani. Sio kipimo, sio kipimo hicho, lakini hayo hutokea. Ndio anasema fa akhadhnahum bilbasai, sisi hao tuliwakamata kwa kuwapa hali ngumu ya maisha, wa dharai, na madhara, yani maradhi mbalimbali. Nimeuliza, si hatujapewa hizo hali mbili zote? Ubaya wa maisha tunayo, maradhi tunayo, na kila siku yazuka mengine. Lengo la kupewa yote hayo ni nini? La'allahum yatadharrauna, ili wanyenyekee, warudi kwa Mola wao. Wao wanaona tukishapata chanjo yote ishakwisha. Eh bwana we, chanjo kubwa watu ni kurudi wapi? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Piga chanjo, usipige chanjo, Allah akileta kitu chake hakuna chanjo ya zuia. Tuko pamoja eh? Ewa, sijawaambia msichanje eh? Mkenda mkisema wewe mwanionea na sijakusameheni. Tayari eh? Ninachokizungumza hapa na nukuu ya kwamba Allah kasema, anatuambia sisi, alimwambia Nabii Muhammad na sisi tuambiwa, tulipeleka kabla yako mitume, wao walikadhibishwa, walipokadhibishwa si tuliwatia adabu. Fimbo hizo mbili, fimbo ya kwanza bilbasai, kwa ugumu wa maisha, pili wadharai, madhara, yani maradhi mbalimbali. Lengo ya fimbo hizi la'allahum yatadharrauna, ili wapate kunyenyekea, wajue wamekosea wapi, warudi kwa Mola wao. Ndio kule Allah anasema walam yarau annahum yuftanuna fi kulli ami marratan au marratain thumma la yatubuna wala hum yadhakkarun. Awalam yarau, hivi hawaoni hawa waja, annahum, ya kwamba wao yuftanuna kulli amin marratan, wanatahiniwa kila mwaka, unakuja mtihani mara moja au marrataini, au kila mwaka mitihani mara mbili. Thumma la yatubuna, kisha maskini hawatubii, wala hum yadhakkaruna, basi kama kutubia hakuna, hata kukumbuka hakuna, watasingizia mengine. Ha, manake usimji mchafu bwana, maji machafu nje, koro pindu. Tatizo hawajui nini, kwa sababu watu hawana vyoo, si ndio? Kwani zama za Mtume kulikuwa kuna vyoo? Si walikuwa wanaenda Kenya porini alo? Hatujasoma hadithi ile Mtume alikuwa anakwenda porini eh? Yeye mwenyewe tena ndo akatwambia sasa watu wakienda chooni waende mbali, au sio? Mbali manake vipi? Manake porini, lakini waende mbali. Lakini mirazi kama tulionao si ilikuwa hakuna. Si leo vyoo vimejaa, hivyo vyoo wenyewe ndio vinazisha huo uchafu, maana vyoo vyenyewe karo zinaingia kwenye majumba sasa. Ukitoka hapo ukanyage karo kwanza nje chap chap. Jeshe kama kulikuwa huko wapi, wakanyaga maji machafu huko, si mpaka ukayatafute huko. Na huko ukenda utakanyaga funza huko. Maana choo kikaa kesho ukenda kishakuwa funza, au sio? Yukhrijul hayya minal mayyit wa yukhrijul mayyita minal hayy. Allah kwenye mfu atoa kiumbe hai, kwenye kinyesi atoa dudu. La'allahum yatadharraun. Falaula idh jaahum ba'suna, basi kwa nini laula falaula idh jaahum ba'suna, kwa nini pale ilipowajia adhabu yetu, iyo maisha magumu, tadharrau, kwa nini hawakunyenyekea? Si tumewapiga kiboko hichi ili wanyenyekee, kwa nini hawakunyenyekea? Falaula, basi kwa nini mbona pale ambapo idh jaahum ba'suna, pale ilipowajia wao adhabu yetu, tadharrau, kwa nini hawakunyenyekea?
Walakin, lakini kilichotokea baada ya kunyenyekea, kasat qulubuhum, ndio zilisusua zaidi nyoyo zao. Wazayyana lahum shaitanu, na akawapambia shetani kuona kizuri makanu yaamaluna, kile ambacho walikuwa kikifanya. Falaula izjaahum basuna, kwa nini ilipowajia adhabu yetu tadharrau, kwa nini hawakunyenyekea? Kwa nini hawakunyenyekea? Yani ilipaswa ilipopigwa kiboko hicho cha maisha magumu wanyenyekee, la tadharrau, warudi kwa Mola wao, lakini hawakunyenyekea. Kwa nini hawakunyenyekea? Walakin, lakini badala ya kunyenyekea wao, kilichotokea kwao kasat kulubukum, zilisusua nyoyo zao, zikawa ngumu zaidi nyoyo zao. Wazayyana lahum shaitanu, na akawapambia shetani makanu, kuwapambia kuyaona mazuri makanu, yale waliokuwa yaamaluna wakiyafanya, wafanya matendo mabaya, lakini shetani anawapambia wanaona wako sawa vile wafanyavyo. Walakad ba'athna ila umamin min qablika ayuha rasul, kwa hakika tulipeleka katika nyumati kabla zako we mtume, rusulan, mitume wengi, fakadhabuhum, wakawakadhibisha, wa aradhu amma jauhum bihi, wakapuuzilia mbali kile walichokuja nacho. Faaqabnahum bishadaidi, tukawaadhibu kwa kuwapa shida, kalfaqri, tukawapiga kama ufakiri hivi, wa bima yadhuru abadanihim, na vitu ambavyo vinadhuru viwiliwili vyao, yani kalmaradhi, kama maradhi, min ajli an yakhdha'u, kwa sababu wapate kunyenyekea lirabbi, kwa Mola wao, wayatadhallalu la, na wapate kudhalilika kwa Allah. Wapi? Lau annahum hina jaahum balauna, lau wao pale ilipowajia adhabu yetu, tadhallalu lillah, wengenyenyekea kwa Allah ingekuwa vizuri. Wa khadha'u lahu, wengenyenyekea kwake, liyakshifa anhumul balaa, wengenyenyekea kwa Allah ili awaondoshee mtihani. Mtihani ushakuja. Lau pale ulipokuja mtihani wa maisha magumu wa maradhi, lau wengenyenyekea kwa Mola wao awaondoshee ingekuwa vyema. La rahimnahum, Allah asema tungewarehemu. Lau ikija lau siku zote katika lugha inatakikana jawabu la lau, na lau huwa jawabu lake mara nyingi mahdhufu, haliwekwi kwenye maneno, linaondoshwa. Kwa nasema jawabu lake la rahimnahum, tungewarehemu, tungewahurumia. Lau ingekuwa pale tulipowapiga mtihani huo wa maradhi au wa maisha magumu, lau wengenyenyekea. Maanake lengo la fimbo hiyo ni kwamba wafanyeje? Wanyenyekee. Lau wengenyenyekea, jawabu lake la lau la rahimna, tungewahurumia, kwa maana tungewaondoshea. Lakini ndio ususuavu unakuja, watu watafuta kinga nyingine ya kujikinga na nini tatizo, kwa mujibu wanavyoona wao kwamba waweza kujikinga na jambo hilo, kumbe hakuna ucho kitu. La rahimnahum, tungewahurumia. Lakinnahum, lakini wao lam yafalu dhalika, kufanya hivyo. Bal kasat kulubuhum, bali nyoyo zao zilisusua. Falam ya'tabiru, hawakuzingatia. Walam yatta'idhu, hawakuwaidhika. Wahassana lahum shaitanu, na akawapambia shetani kuona ni mazuri sana makanu yartakibuna min alkufri, yale ambayo walikuwa wakiyaparamia katika kufuru mbalimbali, wal maasi, na maasi. Fastamaru ala ma kanu alaihi, kwa hiyo wakaendelea kwenye kile ambacho walikuwa wenye wao wakikifanya. Adhana bado na ushapita? Falamma nasu ma dhukiru bihi, sasa wakati waliposahau, falamma nasu, wakati walipojisahaulisha ma dhukiru bihi, kile walichokumbushwa nacho. Maana watu walikuweka wakiwakumbusha, jamani, hivi sivyo, hivi sivyo, wao wanapinga.
Sasa falamma nasu ma dhukiru bihi, walipojisahaulisha na wakasa kile walichokumbushwa nacho, fatahana alaihim, tuliwafungulia juu yao abuwaba kulli shay'i, milango ya kila kitu. Yani Allah aliwafungulia maisha akawaondoshea. Tupo eh? Na hii ndio utaratibu wa Allah, kawaletea shida ya maisha ili warudi kwa Mola wao awaondoshee. Wanazidi ugumu, si ndio? Wanapozidi kususua, Allah sasa yeye wanaposahau anawaondoshea lile tatizo mwenyewe, akawafungulia mlango wa kila kitu, maisha yakawa mazuri, ili wazidi kufanyeje? Wazidi kujisahau. Si washajisahaulisha? Wazidi kusahau. Na hata kiyama kitasimamishwa katika utaratibu huo huo. Tunaambiwa kabla ya kiyama kuja, Allah kuna kipindi ataleta neema nyingi sana. Komamanga moja watakula watu 7 na hawalimalizi neema hiyo. Lile komamanga moja lile itafikia wakati, yani kuna rutuba itafua rutuba, itatoka mibonge ya matunda moja, watu 7 hawalishi. Maisha yani bwerera, watu wazidi kubweteka, halafu hapo ndo kinakuja kuwasimamia kiyama sasa. Sasa na hawa Allah anasema falamma nasu, waliposahau ma dhukiru bihi, kile walichokumbushwa nacho, fatahana alaihim, sisi tuliwafungulia juu yao abuwaba kulle shay, milango ya rehma ya neema ya kila kitu. Hata idha farihu, mpaka wakafika pahala wakafurahi wenyewe, wasema hasi, unaona bwana mambo si ndo haya, nyie mnatuambia sijui adhabu adhabu, sijui tumuombe Mungu, mbona hatujamuelekea, yameondoka mambo yamekuja mazuri. Farihu bima utu, mpaka wafika pahala wanafurahia kile walichopewa. Hapo ndio akhadhnahum baghtatan, tunawanyakua kwa ghafla. Fa idha hum mublisun, wanatahamaki wao sasa wanaanza kujuta. Laula, inabakia tena laula, lau kama si hivi ingekuwa hivi. Falamma nasu, wakati walipojisahaulisha, ma dhukiru bihi, kile walichokumbushwa nacho, fatahana alaihim, tuliwafungulia sisi abuwaba kulle shay'i, milango ya kila kitu, manake maisha mazuri walipewa. Hata idha farihu, mpaka walipofika kufurahia bima utu, kwa kile walichopewa, hapo akhadhnahum baghtata, tutawakamata ghafla ghafla. Fa idha hum mublisuna, tahamaki wao sasa wanaanza kujuta. Faqutia dabiru alqaumi alladhina dhalamu, hapo sasa ukakatiliwa mbali mzizi. Fakutia, ukakatiliwa mbali dabiru, mzizi, alqaumi alladhina dhalamu, mzizi wa watu ambao waliodhulumu. Walhamdulillahi rabbil alamina, na shukurani zote anastahiki Allah mola wa walimwengu wote. Fakutia dabiru alqaumi alladhina dhalamu, ukakatwa mshipa au mzizi, nasema mzizi eh? Alqaumi alladhina dhalamu, ule mzizi wa watu ambao waliodhulumu ukakatwa hapa, manake waliangamizwa. Walhamdulillahi rabbil alamina, na shukurani zote na sifa zote anastahiki Allah mola wa walimwengu wote. Falamma taraku ma wa'idhu, walipoacha kile walichoaidhiwa bihi, min shiddati alfaqri wal maradhi, walipo kutokana na shida ya ufakiri na maradhi. Walam ya'lamu bi awamirillah ya'malu, na ikawa hawakutekeleza amri za Allah. Istadrajnahum, tuliwapururia, bifathi abwabi rizqi alaihim, kwa kuwafungulia milango ya riziki juu yao, wa ighnaihim, na kuwatosheleza baada alfakri, baada ya ufakiri. Wasahahna ajsamahum, na tukavipa afya viwilili vyao, baada almaradhi, baada ya maradhi. Hata idha asabahum albataru, mpaka kilipowapata batara. Wastaula alaihim, kikatawala batara juu yao. Alijab, ikatawala juu alijab, ujubu, kujiona. Bima mutiu bihi, kwa kile walichostareheshwa nacho. Jaahum adhabuna, ikawajia adhabu yetu, fajaatan, ghafla. Fa idhahum mutahayyarun, tahamaki wanaanza kushangaa. Yasuna, wanakata tamaa, mimma yamaluna, kwa kile walichokifanya. Min fawaidi alayat, miongoni mwa faida za aya hizi, tashbihu lkufari. Tumeona kwanza kwamba kule nyuma kumefananishwa makafiri bilmauta, walifananisha na marehemu.
Lianna alhayata alhaqiqiya, kwa sababu maisha ya uhakika, hiya hayatul qalbi, maisha ya uhakika ni maisha ya moyo. Bikubulihi alhaqi, moyo kukubali haki, na wao ndio hawana moyo huo. Watibauhu tariqul hidaya, na kufuata moyo njia ya uongofu. Wamefananishwa na hao. Min hikmati llahi taala, miongoni mwa hikma za Allah fil ibtilai, katika kujaribu watu, inzali albalai ala almukhalifina, ni kuwashushia mitihani kwa wale wanaokwenda kinyume. Min ajili, lengo ni nini? Litaliyini qulubihim, kwa ajili ya kulainisha nyoyo zao, waraddihim ila rabbihim, na kuwarejesha kwa Mola wao. Ujudu ni'ami wal amwali, kupatikana neema na mali, biaidi ahli dhalal, kwenye mikono ya wapotovu, la yadullu ala mahabbati llahi lahum, haionyeshei kwamba ndiyo mapenzi ya Allah, wanapendwa na Allah wao. Hawaonyeshewi hivyo. Wa innama huwa istidraju wa ibtila, lakini kufanyiwa hivyo ni istidraj, wanapururiwa lahum wao, istidraj, wanapururiwa, ibtila na kujaribiwa, lahum, wanajaribiwa wao, walighairihim, na wenzi wao pia, si peke yao. Fakutia akhiru ahli alkufri, kwa hiyo wakakatiliwa mbali watu wa kufuru, makafiri, bistisaihim, kwa kuondoshwa kabisa, istisalihim, kwa kuondoshwa kabisa jamii wote, bilihlaki, kwa kuangamizwa. Wa nasara rasulullah, na akanusuriwa mjumbe wa Allah. Washukuru wathana, shukurani na sifa lillahi wahdahu, anastahiki kusifu Allah pekee, rabbul alamina, mola wa walimwengu wote, anastahiki kusifiwa. Kwa nini na kushukuriwa? Ala ihlakihi adaihi, kwa kule kuwaangamiza maadui zake, wa nasrihi auliyaihi, na kuwanusuru mawalii wake. Nafikiri muda hautoshe, si ndio? Tufikie hapo inshallah. Wallahu aalam.